Mfumo wa wajumbe unaotumiwa katika uchaguzi wa viongozi katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya umekuwa ukizua hisia mseto miongoni mwa wanafunzi.
Je, mfumo huu unaafikia matarajio ya wanafunzi chuoni? Quinton Wafula anaripoti kuhusu mfumo huu.
Vifijo, shangwe na nderemo zilishamiri katika lango la chuo kikuu cha Mount Kenya, wanafunzi wakijipigia debe na kuwapigia wenzao debe ili wachaguliwe kama wajumbe wa wanafunzi katika vitengo mahususi.
Tuna campaign vote for code 10 juu tunajua this vote, these are delicate who will give us a leader who we want. Nasikiza sasa, ndo kwa maana tuko hapa leo, tumekuja kumpea support na kumkampainia.
Lango hili linawaelekeza wapiga kura katika mojawapo ya vituo vya kupigia kura, huku ukiwa ni mwanzo tu wa shughuli hii. Kulingana na sheria ya uchaguzi wa viongozi katika chuo hiki cha Mount Kenya, wajumbe huchaguliwa ili kuwawakilisha wenzao katika uchaguzi mkuu ambao huandaliwa siku mbili baadaye. Kwa mfano, hii leo Jumatano kuna uchaguzi wa wajumbe, kesho Alhamisi itakuwa siku ya kuhesabu na kutangazwa kwa walioshinda kama wajumbe. Kila idara huwa na idadi mahususi ya wajumbe ambao huhitajika. Kwa mfano, mwaka huu katika idara ya wanahabari ni wajumbe watatu ndio wanahitajika, hawa wakitarajiwa kutekeleza jukumu la kuwawakilisha wenzao katika uchaguzi mkuu. Maoni mseto yamekuwa yakiibuka kutokana na mfumo huo wa wajumbe, idadi kubwa ikiupigia upato, huku wengine wakidai kuwa mfumo huo hauwapi wanafunzi wote usawa, kwani huenda wajumbe hao wakachanganya na wapige kura kwa matakwa yao.
Mi naona kutumia delegates ni poa cause inafanya kazi inakuwa simple, cause taking the whole population to vote inaweza kuwa kazi mob. So using the delegates inakuwa simpler cause pia sisi tuna choose delegates via the president tunataka.
Hii maneno ya kupiga kura kutumia delegates ni mtindo mzuri sana, kwa sababu ukitumia, walikuwa wanasema wataleta virtual, lakini hatutaki. Tunataka tupige vile tunapiga saa hii, kwa sababu inaleta uaminiani katika serikali ambayo inakuja.
Ingawaje kuna bado shida hapa na pale kidogo ambazo naona kama kungekuwa vizuri delegates wangekuwa after voting, at least wangekuwa pia wao wanapata at least some chances to unajua normally inakuanga after delegates wamevote, process imeisha and then it is over. To me that is not fair. At least kungekuwa na ile kuungamana pamoja in the whole process.
Huyo ni mmoja wa wanaowania viti vya ujumbe au delegates hapa, na anasema kwamba anahisi kwamba delegates wasio tu wanatumika katika kupiga kura na wanasahaulika hivyo hivyo, kwamba wanaweza endelea kuwa na majukumu mengine ya kutekeleza kama wajumbe katika chuo hiki cha Mount Kenya University.
Huu mfumo una ukali ndani, maana katika department yenye niko kunatakikana 53, lakini bado kulingana na mimi sasa ni the game is tough. Yeah, the game is tough. So if there were another option, I would also request we go with it.
Huo mfumo uko sawa kwa sababu tena unazuia commotion kwa watu. Juu kama ni kila mtu angekuwa na vote, ingekuwa na commotion mingi sana. So huo mfumo uko sawa. Yeah.
Huku zoezi hili likikamilika, kuna matumaini kuwa siku za usoni wajumbe hawa watapewa majukumu mengine ya kutekeleza hata baada ya wao kupiga kura. Yote 9, 10. Je, wajumbe hawa hufanya maamuzi yaliyo matarajio ya wanagenzi wa chuo hiki? Nikiripoti kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya Bewa la Thika, naitwa Quinton Wafula.